Ndani ya mwaka huu.
Yaani sio mwaka, inaweza kama mwezi usiishe. Yes.
Kwa hiyo tunarudia kutoa Safari video ama tutatoa EP nyingine na kutoa video nyingine?
Kuna mengi yanakuja, siwezi kuyaongea kwa sababu ndio maana nataka niwafurahishe. Sababu nishawauzi kwenye safari. Kwa bidi niwafurahishe. Sasa sijajua kama nitarudi tena kwenye safari au nitakuwa nishafika.
Okay.
Yes.
Nice. Umekuwa ukifanya poa, lakini kuna watu wanalalamika kwamba watoto wa Alikiba au wanamuziki wa Alikiba wanafanya vizuri, lakini Alikiba hawapi promotion ambayo wanastahili kupewa. Tukiangalia local label nyingine kama mbalimbali ambazo zinamilikiwa na wasanii wakubwa pia, wasanii wao wanafanya promotion kubwa. Hii kwa nini imekaaje?
Hiyo ni maono ambayo yapo kwa watu na ambao huwezi kuwazuia watu wote wasiongee. Kuna wengine wataongea, kuna wengine hawawezi kuongea. Kwa hiyo inakuwa good. Yes.
Lakini kwa kwako unaonaje? Promotion inafaa?
Inafaa, wewe unaonaje?
Nikuulize msanii, maana mashabiki ndio wanadai hivyo kwamba promotion inafikia tu mpaka mashabiki wana comment kwamba K, mbona kimya kuhusu ngoma, na nafikiri comment unaziona K hizo.
Yes, comment naona na nitaachia. Ndio maana nakwambia kuna nakuja kulipa madeni ambayo yapo kwenye mioyo ya watu, yapo kwenye midomo ya watu, na watu wanaongea kila siku, si ndio? Kwa hiyo nitakuja kulipa hivyo.
Sawa. Turudi nyuma, historia yako kutoa ngoma imekuwa ni ya muda mrefu kidogo. Inaweza kupita miezi 6 ukaja kutoa ngoma, na hii ratiba ilikuwa nao Ali mwenyewe zamani back in the days, lakini sasa hivi pia imemea mpaka kwa vijana wake. Ni hivyo hivyo pia kwa Tommy Flavour, albamu yake ya Throne mpaka hivi sasa haijatoka. Though jana nilifanya interview aligoma kuzungumzia utaratibu wa kutoa ngoma kwenu nyinyi. Hebu clear the air, uko vipi watu wafahamu?
Utaratibu upo kama utaratibu wengine wanapotoa, ila kutokea na matatizo kidogo huwezi kutoa ngoma. Kwa kuna matatizo ya kwenye familia, kwa hiyo mambo ya mengine ya familia ina maana kwa ndio maana hata Tommy hakuweza kuzungumzia hicho kitu. Ina maana kuna vitu ambavyo vipo vinaendelea kwenye familia, ila atapokaa sawa hakuna hicho kitu. Najua kuna maneno mengi yanaongeleka, mashabiki pia wanamisi mziki, wanatamani tutoe ngoma kila siku, lakini kuna sababu zinatokea hivi na hivi, lakini naamini hivyo vitu vyote vitaisha. Yeah.
Sawa. Matatizo gani ya kifamilia ambayo yanakufanya pengine uchelewe kutoa kazi? Ambayo tunafahamu kazi yako ni kurekodi, lakini pia kuupload ngoma na kupost ngoma ni kazi ya management. As a msanii lazima na backup ya ngoma. Yanakaje kaje AK?
Unajua iko vipi? Ukiwa na kompyuta, ukiwa hakuna umeme, haiwezi kuwaka. Ushanifahamu? Ukipata matatizo, kuumwa, msiba, sio nini, hayo yapo kwenye familia, hayo yapo kwenye jamii ya kila siku, hayo yapo kwa ajili ya binadamu. Kutokea ya mambo huwezi kufanya vitu vingine. Sio mimi nifahamu. Ndio nazungumzia hayo matatizo kama hayo mzee. Yeah.
Turudi nyuma pia, kwenu mmekuwa ni watu ambao video kidogo mnachelewa kuzitoa. Tumeona Alikiba, The Online King, video kama Niteke, album imetoka toka Septemba mwaka jana, Niteke imekuja kutoka mwaka huu. Utaratibu wa kutoa video ni kwamba au ndo mnatangaza kwanza audio and then inafuatia video?
Hapana, kuna hii ni biashara unajua. Unaweza ukaposti picha ya nguo ukasema hii nguo nataka niiuze. Kuna watu watakufuata kwa watakwambia kwa nguo shilingi ngapi? Sio, umenielewa vizuri? Mtu watakuuliza maswali mengi lakini bado hujataja bei yake. Kwa maana kutoa audio na kutoa video ni biashara mbili tofauti. Kwa hapo tu kwa ajili ya kufanya biashara. Yes.
Namba siku hizi ndo zinaamua msanii mkubwa ni nani, na tunaamini hivyo. YouTube imekuwa hivyo, lakini pia hizi social networks za kustream imekuwa hivyo hivyo. Tumeona Alikiba ametimiza viewers ya milioni 40 kwenye stream mtandao wa Boomplay. Lakini nilifanya interview na mtu mmoja ambaye ana upload ngoma katika label fulani, akasema msanii mkubwa tunamdefine kwa numbers. Kwako wewe msanii mkubwa unamdefine kwa kipi?
Inawezekana kwa muda aliokaa pia ni msanii mkubwa, kwa miaka yake pia ni mkubwa, kwa namba hizo unazozungumza pia ni mkubwa. Si umeelewa vizuri? Sijajua ukubwa unazungumza ukubwa gani.
Yaani namba zile streams ndio
Nakusikia kazi, na hakuna shida, hakuna shida. Mimi nakuahidi
Namba za YouTube. Namba za YouTube na watu wengine wanaweka.
pambanie hiki kitu mpaka kitaeleweka, kitaeleweka tu inshallah, mambo atakuwa sawa.
Simba uje
robot.
Sitombe tu Mungu, yani mambo atakuwa sawa kabisa inshallah.
ui.
Sikia hizo story kwamba tunachia robot.
Disconnected.
Sikia kama wewe.
Kwamba tunachia maroboti.
Robot. Yeah.
Kitu gani ambacho huwa kinakushtua unapoona msanii anatimiza viewers wengi katika muda mchache sana? Waga unahisi nini?
Sistukagi kabisa, ile nastuka msanii akitoa ngoma nzuri.
Kabisa.
Yes.
Okay, sawa.
Yeah.
Umesema stories zikiwa kubwa maana yake vinafanyika. Kings kwenye hiyo kashfa, lakini kuna lebo nyingine zinakuwa kwenye hizo kashfa. Nahisi ni kuchafua mziki wetu wa Tanzania, sababu mataifa mengine yanatuchukulia kama wanatuogopa vile kwa kazi nzuri na kazi kubwa tunazozifanya
Ni kwa sababu pia kuna watu wanaongea kwa namba, ukiwa na namba ndo unafanyaje? Ndo unakuja unakuwa kuwa msanii mkubwa. Kwa watu wanatafuta ukubwa kwa numbers ili wawe wasanii wakubwa. Si unanielewa mzee? Yes.
Okay. Sawa. Hapo hapo turudi. Kumekuwa kuna mambo mengi kwenye muziki wa Bongo Flava, especially swala la attention, au sio? Wasanii wa Kings Music sio wasanii ambao wanazungumziwa sana kwenye masuala ya attention mpaka atakapotoa ngoma. Mengine wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanatamani kuona wanazungumziwa, kufanya zile attention, kwa post mahusiano yako. Ni miongoni mwa type wasanii ambao wanapenda kuzungumziwa.
Eh bana, mimi nitazungumziwa sana. Nitazungumziwa sana, nitasimuliwa sana. Soon tu. Nahisi Mungu kuna kitu anakiweka. Na kuhakikishia hivyo. Nitazungumziwa sana.
Utazungumziwa sana. Kwa hiyo ni hadi ambayo unatupa.
Nitazungumziwa sana, nitasimuliwa kila sehemu.
kwenye kiki ama kwenye kazi zako.
Kazi zangu ndo zitaongea, mimi siwezi kuongea mzee. Yeah.
Okay. Sawa. Bwana soko ubaya bwana. Kila itwa EP yake inaitwa Away, kitu kama hicho. Sikumbuki jina vizuri. Ulibahatika kuisikiliza ile EP?
Mimi nyimbo zote nasikiliza. Ni nzuri.
Sawa. Niambie favorite song yako.
Sina nili, lakini ni nzuri, zote nzuri.
Okay, sawa. K2ga sio msanii ambaye anaenda sana mtoni mara nyingi, yani nchi za mbalimbali. Tuliona safari yako ya Dubai and of course, lakini hatujaona tena safari. And then tukafanya collaboration na yule mtu wa Oman, anaitwa ngoma inaitwa Jadaini sijui, ni ngoma nzuri sana. Speak about hapo. Nimekuwa sio wasanii ambao mnatoka kwenda kufanya tour, hatuja kwenda kufanya tour nchini kama Nigeria, wapi kupromote muziki wako. Vipi management inasemaje? Hata pia Ali sio mtu kutoka toka sana kufanya tour zaidi ya Kenya, wapi Nigeria, alienda mara kadhaa, anaendaga Nigeria. Kwa hiyo nyinyi imekaa vipi, mna budget ya kufanya tour ya muziki wenu? Maana tumeona EP haijafanyiwa tour kabisa, hata Uganda wapi.
Tour nitafanya. Nitafanya na nitazifanya pia zikitokea. Afu tour sio lazima. Kuna muda mwingine unaweza ukafanya tour ukajiforce, lakini sikurejeshei chochote. Si umenifahamu? Kuna wasanii kibao wameenda kufanya tour lakini bado hawana support hiyo. Mimi nataka kwanza nifanye tour ya nyumbani, alafu baadaye nitaenda huko.
Sawa. K bado hana tattoo na tunaamini muonekano ndo kila kitu. How about tattoo? Lakini masikio ametoboa. Babako ale hajatoboa masikio katika muziki, tasemea au umetoboa masikio. Tutegemee kuona kutoa tattoo kwa sababu kujibrand. Kama zambi ni zambi tu.
Kwanza kama dhambi ni dhambi, ila kuna dhambi nyingine zimeandikwa kuwa dhambi, lakini ukifanya pia zinakuwa ni halali. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi sijatoboa kwanza na kabisa na wala
Kabisa. Okay, basi amevaa pullet, tunaziona ni pullet.
nibandika tu, sijatoboa. Si umenifahamu? Na kwenye tattoo sijawahi kuwaza wala sikufikiria, kwa sababu sio ukiweka tattoo ndo unakuwa msanii mzuri, hapana. Mimi nakwambia nasimama kwenye misimamo yangu ya kazi tu basi.
Sawa.
Yes.
Tumeona wasanii wengi wanakuwa wanasahau wanapokuwa wametoka kiasi kwamba kushukuru. Tumeona kuna baadhi ya wasanii wamefanya tour Kenya kusema kwamba msanii fulani mimi sitaki kusikia na nini. K2ga, wewe ni mtu ambaye unamzungumzia sana Ali, and of course Ali ana safari ndefu sana. So kwa ubaya, ushawahi kufikiria kutoka Kings Music na kujikuza wewe mwenyewe kama mwenyewe kwa nafasi ambayo ulikuwa nayo?
Sijawahi kuwaza, sijawahi kufikiria. Na ikifikia kwa labda nataka nijiongeze mimi mwenyewe, basi itakuwa ni Kings nyingine labda. Si umeelewa? Itakuwa labda Kings nyingine. Labda itakuwa CEO, labda atakuwa kashazeeka, nitakuwa labda CEO mimi. Si umeelewa vizuri?
So na clear the air kwa Tanzania kwamba hautotoka kwa Alikiba, itabaki hivyo mpaka Ali endapo Mungu atamchukua.
Kwanza tusiongee masuala ya Mungu kumchukua. Akae sana awepo. Mimi nataka nione pia mtu ambaye alomfanya mpaka amekuwa mkubwa, ametambulika kwa watu wengine. Ukubwa wangu umefikia wapi? Nataka awepo hivyo. Lakini kwenye swala la kutoka, kwanza mimi ndo Kings, unajua.
Ndio mfalme mwenyewe, first born wa Ali.
Naomba tuyaache haya.
Bwana, sisi tunakushukuru.
Shukrani sana.